Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Namwomba Allah tabaraka wa taala ambariki zaidi kakangu aliyetangulia kuongea kabla yangu, na atujalie sisi yale tuliyoyasikiliza kwake tuwe tumefaidika nayo, na tutilie taufiki kuweza kuyafanyia kazi. Na namwomba Allah tabaraka wa taala elimu chache aliyotunuku nayo, aitie baraka, iwe na manufaa kwetu na umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kiujumla. Kama alivyosema kwamba mada aliyochagua ni mada pana sana na iko na nyanja nyingi sana za kuingilia mada hiyo, pamoja na kuwa mada hiyo kukosa kufahamika katika jamii, wengi wameweza kudhulumika na ufisadi umezidi kutapakaa kwa vijana wengi kuona ya kuwa wanajinasibisha na Ahlu Sunna wal Jamaa, kumbe wako mbali na hiyo nasaba wanaoidai. Ametangulia kueleza kujinasibisha na sunna, ameongelea sunna, lakini mimi nataka niulizeni swali. Hii Ahlu Sunna wal Jamaa iko na majina tofauti, si ndio? Kuna Ahlu Sunna, kuna Ahlul Athar, kuna Alfirqatu Najia, kuna Salafia, kuna Ahlul Hadith, si ndio? Zote ya majina, si ndio? Na kwa baadhi ya watu tuliowasikia wakisema kwamba tulipokuwa tukijiita Ahlus Sunna wal Jamaa, hiyo imepelekea mpaka masufi, maibadhi, makhawarij, mashia na wao pia wakajiita Ahlus Sunna wal Jamaa, si ndio? Leo kuna watu ambao kwamba hawafuati sunna lakini pia wanajiita Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni kweli si kweli? Sasa mmoja katika mashekh akasema maadamu wao wameigiza jina kama ile Ahlus Sunna wal Jamaa, ikabidi ili tofautike baina yetu na wao, sisi tusonge mbele sasa tujiite salafi. Tukijiita hivyo itakuwa tumejitofautisha na wao, si ndio? Yule aliyeweza kujiita jana yeye ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, atashindwa kesho kujiita yeye ni katika salafi. Ama na wao wakijiita masalafi, tutabadilisha jina tujiite Ahlul Athar. Wao wakijiita Ahlul Athar, tutabadilisha jina tujiite Ahlul Hadith. Wao wakijiita Ahlul Hadith, tutabadilisha jina tujiite Alfirqatu Najia. Sasa suluhisho ni sisi kubadilisha majina ama ni nini? Kwanza mimi naomba ufahamu, laysat al-ibra bil asami lakini al-ibra bil maani wal mabani. Mazingatio hayako kwa majina tunaojiita, lakini yako kwa maana yale majina na utendakazi kulingana na lile jina unaojiita. Leo sisi tunajua kuna firka inaitwa Qadariya, kuna firka inaitwa Khawarij. Sisi tunasikia makhawarij, si ndio? Lakini as'alukum billah, naomba munijibu kiuadilifu. Hawa ambao kwamba ni makhawarij wamejiita wakasema sisi ni makhawarij, si kuna vitendo vimepatikana kwao ndo wakapewa sifa ya makhawarij, si ndio?
Sasa je, sisi tunalazimika tuwe na vitendo vya watu wema ama ili tujinasibishe na wao tunalazimika tujiite masalafi? Kitu gani ni lazima kwetu? Tuwe na vitendo kama cha kwa vitendo vyao walivyokuwa nao, ama tujiite? Ipi ndio muhimu? Manake leo kila kijana unayemsikia kidogo akihisi labda ameongoka atakwambia mimi ni salafi bwana. Mbona shekhe wewe wajiita jina hilo? Ni kwa dalili ipi unajinasibisha na jina hilo? Hawezi kutolea aya wala hadithi. Na mara nyingi watu kama hawa hutawasikia wakitaja aya wala hadithi, mara nyingi watakutajia kalamu ulama. Chunguzeni mtaona. Atakwambia Ibn Taymiyyah amesema rahimahullahu ta'ala, sisi twajinasibisha na masalafi kwa sababu Ibn Taymiyyah amesema la aiba ala man adhhara madhhab as-salafi, katika riwaya ala man adhhara manhaj as-salafi, sawa, wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq. Hakuna aibu yoyote atakayedhihirisha manhaj ya kisalafi. Kwa hiyo ndo maana mimi nimejiita hapa. Ibn Taymiyyah amesema kudhihirisha manhaj ama kudhihirisha jina. Asema hakuna aibu ala man adhhara manhaja as-salaf. Manhaj ni mwenendo, tabia ya kisalafi. Hakuna aibu kudhihirisha tabia ya kisalafi. Sasa hawa wengi tunaoishi nao wanadhihirisha tabia za kisalafi ama majina kwamba wao ni masalafi. Alafu pili, Ibn Taymiyyah akasema wantasaba ilayhi, na akajinasibisha na usalafi. Kujinasibisha kwa usalafia ni kwa kujipa jina ama ni kwa kuwaiga kimatendo? Ndo hapa nikawaambieni kwamba wale makhawarij wameitwa makhawarij kwa sababu wamejipa jina wao ni makhawarij ama wamefanya matendo ya kikhawarij. Sasa ndo mara nyingi huwa tunapenda kueleza vijana wenzetu, sisi tukisema kwamba hufai kujiita salafi, hatumaanishi kwamba hufai kufuata masahaba. Tunafahamu dini hii, ibada yoyote kuitekeleza kwake kikamilifu ni lazima uwaige masahaba ridwanullahi alayhim. Na hapa mimi mara nyingi wanasema maneno, wallahi tutapata dhambi ikiwa hatutawaiga masahaba, lakini hatupati dhambi ikiwa hatutawaiga masalafi wa 2024. Sijui mnanielewa? Hakuna siku Allah atakuandikia dhambi kwa sababu hujafuata salafi ya Wapongwe. Acha niseme hivyo na mtanielewa. Wala hakuna siku utaandikiwa dhambi kwa sababu hujafuata salafi ya Waghufeli, lakini utaandikiwa dhambi kwa hujafuata masahaba. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuu moja, masahaba manhaj waliokuwa nayo na mwenendo waliokuwa nao ulitofautiana ama ulikuwa mmoja? Nijibuni, ilikuwa ni mmoja ama ni tofauti? Ongeeni ya jamaa, manhaji ya masahaba ilikuwa ni moja ama ni tofauti? Mimi siwaulizi kwa kuwachagulia majibu, jibuni kulingana na vile munaamini. Sawa? Manhaji yao ilikuwa ngapi? Sasa ikiwa leo tutaamrishwa tufate usalafi wa 2024 ulioko, hebu niambieni tutafuata yupi ndo tujue kwamba tumeongoka? Tutafuata Wapongwe ama Wamoshi? Tutafuata wapi? Manake huyu huku wasema mimi nafuata masahaba ameongoka, na yule yomponda huyu yosema yeye yafuata masahaba, huyu amepotea, yeye ndo ameongoka. Na huyu yomponda yule yofuata masahaba, yeye ameongoka, yule amepotea. Tufuate yupi? Tuwe na yakini tumeongoka. Kuwa na yakini kwamba umeongoka ni ufuate masahaba, kwa sababu masahaba wote manhaji yao ilikuwa ngapi?
Lakini mbona leo majina yetu ni moja? Hao wa huku jina lao ni salafi, wale wa kule jina lao ni salafi, lakini wale wa kule warusha bomu huku na hao wa huku warusha bomu kule. Wapi ndio utakuwa na utulivu kwamba nimefuata hapa, nina yakini hapa nimeongoka vizuri? Mmenielewa? Alafu angalieni wakati masahaba wako hai, Abdullah ibn Mas'ud awaambia nini watu? Ambia iktadu biman qad mat fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna, waigeni waliokufa kwa sababu waliokuwa hai haaminiwi na fitna, huenda akabadilika. Sasa wewe kwa sababu leo tukusapoti wewe, watu waambia sisi tumepotea, na yule anakusapoti wewe waambia ameongoka. Si kila siku watu wanabadilika bana. Tuwaige waliokufa, na tunayakini maswahaba wote wamekufa na Allah wamefariki aliyekuwa amewaridhia. Kwa hiyo tuwaige walioridhiwa na Mungu, tusiwaige wa sasa. Mnanielewa? Maanake vijana wengi sasa ndio wametekwa. Hamutawahi sikia. Mimi pamoja na kuwa ni mchanga kwa dawa, ni mbichi bado kwa dawa, lakini nyinyi mtatuambia, hamutawahi sikia, si kwangu au kwa mashekhe wetu. Wakati fulani labda shekhe wao yatokeza, tunawaambia watu msimsikilize. Ni mara ngapi mashekhe wetu wakitokezea mahali inatolewa onyo na tahadhari, huyu asifanyeje? Asisikilize, si ndio? Na mara ngapi mashekhe wao wakitokeza, sisi tumetoa onyo, mshaisikia onyo letu? Msiwasikilize hao, hawafai. Mshaisikia? Na wala mtasikia. Kinachotakiwa ni sisi vijana saa hizi, wallahi, mara nyingi tunaona kwamba ni udhalilifu mtu kutuwekea kilada shingoni. Kilada ni ile kamba inayofungwa katika shingo ya umbwa, fungwa kamba, si ndio? Waonaje mtu akuwekea kamba hapo alafu anakuelekeza anachotaka yeye ufanye, si ni udhalilifu? Lakini afadhali mtu akuwekea kilada ya shingo amekudhalilisha kuliko mtu akuwekea kilada ya akili, ndio umedhalilika zaidi. Yaani wewe uketi mpaka kwambia wewe keti, uamke mpaka kwambia amka, upendi mpaka kuchagulie wewe, huyu mpende huyu simpende, usikilize mpaka kwambia huyu msikilize huyu simsikilize. Ndio maana nyingi mimi nasema ingekuwa watu waenda kwa njia hii leo hatungesema masahaba Allah waridhie, kwa sababu Makureishi walienda mbio kiasi gani kuwakanya watu wasimsikilize Mtume Muhammad. Si mbio nyingi walifanya kila njia, huyu ni sahir, huyu ni majnun, huyu ni kadhab, huyu ni muftari, maneno mengi, si ndio? Lakini watu pamoja na ukafiri wao na ushirikina wao walisema tumsikilize, tutatofautisha kizuri na kibaya. Ikiwa hao washirikina wamekana wasimsikilize Mtume na washirikina wenzao na wakafanya bidii wakamsikiliza, kwa nini leo wewe ukikanywa tu mara moja usimsikilize fulani umsikilize, usimsikilize fulani umsikilize? Wallahi, mara nyingine ni fawaid nyingi tunazipoteza kwa sababu ya watu ambao kwamba hakuna kipya ambao kwamba watatuelimisha. Sasa mimi nawanasihi sana vijana wenzangu, tuwe tayari sisi bidii yetu kufanya bidii kwa kila njia, tuwaige masahaba kitabia, tusio kwa majina. Ibn Taymiyyah anasema wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika bilittifaq, tujinasibishe kwa hawa kivitendo. Kuna wakati mimi niliwahi kutoa muhadhara kule Nairobi, nikasema kwamba aslan mtu kujiita mimi ni salafi ni salafi haina msingi katika dini. Kijana mmoja, Allah niongoze mimi na yeye, akanambia la, wewe khalifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yeye, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amejiita salafi, si ndio? Mshasikia maneno hayo au mjasikia? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ashajiita nani? Salafi. Alipomwambia Fatima, ni'ma salafi ana laki, Ni'ma salafi ana laki. Mtume amwambia Fatima, mimi ni salafi bora kwako wewe binti yangu Fatima. Kwa hiyo utawakataza vipi watu wasijiite masalafi? Sasa mimi najiuliza swali moja, kwa nini sisi tunajiita masalafi? Mtu akwambia sisi tunajiita masalafi hizi tujitofautishe na firaqu dhalla. Sawa? Alafu mtu huyu unauliza kwa nini masahaba hawajajiita masalafi? Au kuna sahaba yote amejiita salafi? Wallahi hamna sahaba yoyote amejiita yeye ni salafi. Kwa sababu neno salafi ni wewe kumaanisha kwamba mimi nawafuata watu wema. Sasa masahaba wakisema wao ni masalafi, wanafuata watu wema kina nani waliotangulia? Wao ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam pekee yake anawafuata, si ndio? Hakuna sahaba yoyote amejiita. Wakamwambia masahaba ilikuwa hawajiiti kwa sababu wote walikuwa kwa manhaji ngapi? Moja. Sasa Mtume alipomwambia Fatima kwamba yeye ni salafi, ilikuwa kuna manhaji ngapi wakati huo? Unaelewa maswali yangu? Wewe hapa hapo wasema kwamba masahaba hawajajiita wao ni masalafi kwa sababu wote walikuwa katika mila moja, manhaji moja, njia moja. Na hapo hapo wewe wastadili kwamba Mtume amejiita. Mtume akijiita akimwambia Fatima, ilikuwa yotofautisha firaqu dhalla gani yeye na vikundi vilivyopotea? Mnanielewa ndugu zangu? Sasa mara nyingine hizi hoja na haya maneno ya maulama sisi tunayachukua tukiyafanyia kazi kwa pupa wakati hatujaelewa. Ndo maana yake ndo maana tunaleta maafa makubwa kuliko faida. Kwa hiyo tusiwe sisi mazingatio yetu ni kujipatia majina mazuri, bali hiyo mazingatio yetu ni kuwaiga watu wazuri. Na mimi mada hii nikiongea naona muda wangu ni mdogo sana. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, na maulama kupitia aya hii wametoa usul za Ahlus Sunna wal Jamaa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema hii ndo barabara yangu nailingania kwa Allah kwa elimu mimi na wanaonifuata mimi, na Allah ametakasika na mapungufu yote na ushirikina wote anaofanyiwa, na mimi siko pamoja na wanaomshirikisha Allah. Kwanza Ahlus Sunna wal Jamaa msingi wao wa kwanza au msingi wao kuu wa kwanza, qul, wanaongea wanasema, hawanyamazi. Lakini je, ni nani anayesema? Ni yoyote yuwasema. Hata katika serikali kuna spokesman, si ndio? Katika serikali kuna mtu maalum wa kuongelea serikali. Kwa nini sisi katika dini yetu na katika manhaji yetu hakuna watu maalum wa kuongea? Kila mmoja anaongea. Alafu imekuja ad'u ila Allahi, qul, kwanza ongea, hadhi sabili, ubainishe msimamo wako ni gani, manhaji yako ni gani. Alafu manhaji hiyo ad'u ila Allahi, unalingania watu kuwaita kwa Allah, si kuwaita kwa pote lako. Leo unasikia huyo tumemtoa katika usalafi, si ndio? Anayetolewa huwa ameingia ama huwa yuko nje? Anayetolewa huwa ametolewa ndani ama ametolewa nje? Sasa huyu aliingia lini mpaka sehemu namtoa? Au wewe unasema huyu tumemtoa, ulimuingiza nini lini mpaka leo unamtoa? Yani lazima wewe umemuingiza na umtoe, sio? Wewe hujawahi muingiza, unamtoaje sasa? Unanielewa? Yaani wewe mtu yuko pale nje alafu mshika mkono, ambaye nimekutoa msikitini. Sasa kuona kidogo akili zako ziko sawa. Wewe mimi aslan niko nje, kisha wewe wanitoa tena. Unanifahamu? Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanalingania watu kwa Allah tabaraka wa taala. Haya mapote yote yanakuja na maafa yake, lakini sote tukaelekea kwa Allah tabaraka wa taala, Tutakuwa na upendo na kushikamana. Lakini lengo letu ikiwa si Allah tabaraka wa taala, tutakuwa na chuki na kugombana kila wakati. Alafu unalingania bila ilmi, kwa elimu. Leo ni vijana wangapi wanadai kwamba wameshika manhaj fulani, simsalimii yule ni hizbi. Mpaka mashehe wetu tunaodhania wametetea sunna, unaambiwa yule ni mubtadi, hatumsalimii, si ndio? Tunamfanyia muqataa. Hata hii muqataa na hajr iko na dhawabit na misingi yake, maulama wameweka. Je, hawa wanaofanya haya yote wamejua misingi ni gani? Dhawabit ni zipi? Mpaka zile dhawabit zitimie ndo wachukue hukumu kama hii. Hawajafahamu. Lakini maadamu fulani amesema, basi kana kwamba maneno ya fulani ni wahi kutoka kwa Mungu. Akisema yeye lazima itapita na lazima iwe ni sawa na lazima iwe ni ukweli. Kwa hiyo vijana wenzangu, tufanye bidii tuisome hii dini, tuifanyie kazi. Isiwe lengo letu kusoma hii dini ni kuzalisha chuki baina ya watu. Isiwe lengo letu kuisoma hii dini ni kuwatawanisha watu. Ndiyo, siku zote hata uende mbio kuchanganya maji na mafuta hayachanganyiki kwa sababu yako tofauti. Na siku zote lazima liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, si ndio? Kizuri na kibaya lazima kuwe na tofauti. Lakini sio lengo letu ni hilo. Lengo letu iwe ni sisi tufanye bidii kile kibaya nacho pia kiwe kizuri. Unanielewa? Lakini kwa sababu ya watu kutofahamu, hivi mimi naulizeni swali, kati ya watu kutukana masahaba ridwanullahi alayhim na watu kuwatukana masalafi wa 2024, yote ni makosa, si ndio? Lakini ni yapi makosa makubwa? Kutukana masahaba, si ndio? Kosa kubwa ni kutukana masahaba, pamoja na kuwa yote ni makosa. Na hii nimepiga tu ni mfano. Abdullah ibn Mubarak asema, da'u Amr ibn Thabit fa innahu yasubbu salaf, mwacheni Amr ibn Thabit kwa sababu yeye yatukana masahaba. Wakati Abdullah ibn Mubarak katika tabi'in akisema huyu yatukana salaf, bi maana yatukana masahaba, si ndio? Lakini huyu Amr ibn Thabit anayetukana masahaba, Abdullah ibn Mubarak hakumuita Amr ibn Thabit tapeli, wala hakumuita Amr ibn Thabit munkhaniqa na mawqudha na mutaraddia. Amemuita Amr ibn Thabit kwa adabu na heshima, kwa jina lake alilopewa na wazazi wake, si ndio? Sasa wewe leo labda mtu akuungi mkono, wewe ambandikiza jina bovu kabisa kwa sababu hajakuunga wewe mkono. Ingekuwa mtu anastahili kubandikizwa jina baya ni huyu anayetukana masahaba. Lakini wale watu wema kina Abdullah ibn Mubarak bado wamemuita huyu kwa jina lake la adabu, Amr ibn Thabit aliopewa na wazazi wake. Lakini wewe unaoona labda fulani ungani na wewe unambandikiza jina ambalo kwamba hata wazazi wake walitambue. Kweli tufuata manhaj ama tuko na siasa zetu? Ndio wengine wakasema hii ni CCM. CCM wanasema chama cha nini? Mapinduzi. Chama cha masalafi. CCM. Sawa. Sasa mimi kwa sababu ya muda naona siko free, muda ni mdogo na sitaki niongee mengi. Lakini mara nyingi huwa nasema, na muda mrefu nimenyamaza kwa masaili kama haya, si kwa kuwa nimeshindwa kuongea, lakini ni kwa kuwa nimeona nyamaze niseme, ni kwa kuwa nimeona nikiendelea kushindana, yani wewe ukimwona umbo ya ubweka alafu ashindana naye kubweka, nani yochoka? Atachoka yeye ama utachoka wewe? Ha? Wewe si ndio utachoka? Na sasa hizi tuko wakati mtu angojea ukosee ili apate mada aongee. Na mara nyingine inaweza kuwa hujakosea, Lakini mtu atafanya khuzabalat na alete vitu ambavyo kwamba ni mufabraka, atengeze mwenyewe ili aoneshe jamii wamekosea, apate mada aongeze, ndio. Subhana malikal qudus. Sasa wewe ukimwambia umbwa bwana nyamaza usibweke, na kuwa umemdhulumu kwa sababu umemtoa kwa nature yake, si ndio? Allah amemuumba kwa uhalisia, lazima kila wakati abweke, alafu wewe umfunga mdomo, sitakuwa mtesa. Sasa sisi tutaongea tunapoona inafaa tuongee, na tutanyamaza tukiona ni yale maneno ya hekima, sema la tujadilu al-aghbiya, la tujadilu al-aghbiya fayunzilunaka ila mustawahum, usijadiliane na wapumbavu wasije kushusha katika daraja yao. Kwa hiyo lazima sisi vijana tunaosoma tuwe wanyenyekevu. Kile kizuri tunakiona tumekipata, tumshukuru Allah, tupe thabati nacho, na yule tunamwona amepotea tumnasihi vizuri na tumwombee Mungu amuongoze. Lakini usione umeongoka kwa waleta ujeuri. Hawa mahizbi wavivu, hawasomeshi, wajinga. Mimi niliwaambia hivi vitu vinakusanyika vipi? Inawezekana vipi mjinga kulaumiwa asomeshe? Si aslan yeye sio takikana sisomeshe, si ndio? Yeye tayari ni mjinga, wewe utakaje mjinga asomeshe? Aslan afanya nyamaza asomeshe. Alafu inawezekanaje mtu ambao kwamba hawezi kufanya jambo alaumiwe ni mvivu? Mtoto mdogo hawezi kubeba mtungi jerikeni, ile mtungi wa kilo wa lita 20, si ndio? Wewe utamlaumu hawezi kubeba, mtamwambia ni mvivu. Hawezi yeye. Sasa huyo ambao kwamba asomeshe kwa sababu ni mjinga, anaitwa ni mvivu ama ni mjinga? Alafu ikiwa ni mjinga, vipi utamlaumu asomeshe? Ukimwambia ni mvivu, inamaanisha kwamba yuko na elimu lakini uvivu ndio unamzuia asisomeshe, si ndio? Na ukimwambia ni mjinga, utamlaumuje asomeshe wakati wewe ushakubali ni mjinga? Mnanifahamu? Mnanielewa? Kam min mutawadhi'in satara at-tawadu, kam min jahilin mutawadhi'in satara at-tawadhu'u jahlahu wa mubarrizin fi ilmihi hadama at-takabburu ilmahu fada'i at-takabbura idha huyita wala tusahib ahlahu inna at-takabbura lilfata aibun yuqabbihu fi'lahu. Ni wajinga wangapi wanyenyekevu, unyenyekevu wao umestiri ujinga wao, na waliokuwa na elimu nyingi, ujeuri wao umeporomosha elimu yao. Wacha ujeuri na kibri ikiwa unaishi duniani na uko na uhai, na usisubiane na wote wajeuri. Ndio mmoja katika maulama akasema, sakattu anil jahili safihi fakullu ma qalahu fahuwa fihi ma darra bahra alfurati yawman in khadha ba'du alkilabi fihi. Asema sakattu anil jahili safihi, nimemnyamazia mjinga mpumbavu. Fakullu ma qalahu fahuwa fihi, yote aliyoyasema huyu mjinga mpumbavu yuko nao yeye mwenyewe. Kwa sababu hapa nikuja mfano wa yule mtu yuko juu ya jabali yuwacheka watu chini kwamba ni vidudu chungu vidogo, wakati wasahau pia hao watu chini wanamuonaje kule juu ya jabali. La takun ka qimati aljabal yara an-nasu sighara wa yarawnahu saghira. Sasa pale wewe unamwambia mtu maovu aliyokuwa nayo kwa ujinga uliokuwa nao na upumbavu, yote unayosema wewe pia uko nayo. Haijachafuka bahari kwa baadhi ya maumbwa kuogelea ndani ya bahari. Naelewa? Mimi naombeni niwakeni video muisikie ya Fauzan.
Ili muone kwamba haya masala yamefikisha watu sehemu gani ya hatari zaidi. Sheikh, umma imefika sehemu ya hatari mpaka imepelekea watu masail haya mtu kujiona sisi tuko katika manhaj, lazima tubainishe. Leo vijana waweza muuliza wasemaje kuhusu Sheikh fulani, atakwambia huyu hafai, huyu hivi, huyu vile. Lakini ukimuuliza masaili ya msingi ya dini yake labda hayafahamu wala hayajui. Ni kweli si kweli? Na kuna watu leo wanaritadi kwa sababu ya watu kukejeliana, shekhe huyu amepotea, shekhe huyu hizbi, shekhe huyu hafai, shekhe huyu vile. Ni nani amekupatia jukumu hilo? Ni nani amekupa jukumu hilo? Ni nani akienda kaburini ataulizwa kuhusu shekhe fulani? Tutaulizwa hayo maswali. Kila mmoja, wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, kila mmoja ataenda kwa Mola wake kwa peke yake, atahesabiwa yeye na amali yake, si ndio? Nadhani Amash katika khilafa moja aliambiwa niandikie mazuri ya Ali ibn Abi Talib na maovu ya Uthman ibn Affan. Amash akamwambia yule kiongozi, akamwambia yule kiongozi, hata Ali ibn Abi Talib awe na mazuri ya watu duniani, dunia nzima, yani mazuri yake ni mengi dunia nzima, hayawezi kukunufaisha wewe chochote. Na hata Uthman ibn Affan awe na maovu ya watu wote duniani, hayawezi kukudhuru wewe chochote. Lakini jitahidi wewe uwe na mazuri na usalimike na maovu, kwa sababu man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alayhi. Naona muda umeisha, lakini tafadhalini, mimi ninachoomba tusikilize haya. Fauzani yaulizwa haya, tusikilizeni haya,
الإسلام والمسلمين. هذا سؤال من كندا. يقول السائل: فضيلة الشيخ، أنا من دولة كندا، وقد حدثت عندنا في كندا فتنة بين طلبة العلم في قضية.
ngojea ili tuone tulipoelekea pabaya. Nadhani mnaelewa Kiarabu vizuri, si ndio? Tamaliza muhadhara wangu na hii.
الله إليكم ونفع بكم الإسلام والمسلمين. هذا سؤال من كندا.
الصراط المستقيم.
أحسن الله إليكم ونفع بكم الإسلام والمسلمين. هذا سؤال من كندا. يقول السائل: فضيلة الشيخ، أنا من دولة كندا، وقد حدثت عندنا في كندا فتنة بين طلبة العلم في قضية جرح وتعديل بعض الدعاة والمشايخ. ما يكاد يذكر أحد المشايخ إلا ويقال هذا حزبي، هذا ضال، هذا كذا وكذا، بدعوى أن هذا من منهج السلف، حتى أدى هذا إلى ارتداد بعض من أسلم. وأنتم يا فضيلة الشيخ صالح من تسمع هناك فتاواه، ولكم محبة وقبول عند الجميع، فهل من بيان ونصيحة في ذلك لعل الشر يقف؟ نفع المولى بكم الإسلام والمسلمين.
هذا سؤال.
Mmesikia swali? Swali linasema, hili swali limetoka katika nchi ya Canada. Anaulizwa Fauzan hafidhahullah taala, katika nchi yetu ya Canada imepatikana fitna baina ya wanafunzi katika masala ya jarhi na taadil baadhi ya mashekhe. Hakuna shekhe yoyote anayetajwa isipokuwa utasikia huyu ni hizbi, huyu amepotea, huyu hafai, kwa madai kwamba haya wanayoyafanya ni katika manhaji ya salaf. Hili likafikisha hali mpaka baadhi ya watu waliosilimu kuritadi. Na wewe Sheikh Saleh ni miongoni mwa watu anayesikilizwa fatwa zake na kupendwa na wote. Je, kuna ubainifu na nasaha yoyote utakayotoa ili shari ipate kukoma isiendelee? Unaonaje hiyo hali iliyofikia ni mzuri kweli? Mpaka watu walioslimu wanaritadi. Walidhania wakiingia huku kuna amani na kuna utulivu, lakini kila mtu ameslimu aenda msikiza shekhe yule, yule hafai, usimsikilize. Haya basi acha niende kwa huyu, na huyu naye amepinda, amepotea.
Basi niende kwa yule, yule pia amepotea. Ikiwa sasa mashekhe wamepotea au wengine wakoje, basi afadhali nirudi kule kule mimi nilipotoka. Lakini Fauzani Allah muhifadhi Sheikh akajibu. Akajibuje? Mimi nitawafasiria kwa sababu ya wakati. Akasema hili ni swali muhimu sana. Hadha sualu muhimun jidda yuani minhu kathirun min almuslimina fil kharij. Hili ni swali muhimu sana, wengi wanataabika na matatizo kama haya nje huko. Wa huwa taalum. At-taalum iddi'au al-ilm, ni watu kudai kwamba wamesoma. Wahum laysa indahum ilm, na uhalisia wao hakuna elimu walionayo. Tasiluna ala alqiraati ala alkutub, munafikia kusoma katika vitabu au kusikiliza katika kaseti, na hamurudi kwa wasomi waliokomaa wenye elimu. Munabakia na wale wanaodai wako na elimu, wao wanatoa fatwa na wazielewi fatwa wanazozitoa, au fatwa wanazozitoa wanakusudia kupoteza watu. Fayajibu alhadharu min haula, ni wajibu tuwe na hadhari na watu kama hawa. Wasuluki sirati almustaqim, tushikeni barabara iliyonyoka. Walmanhaji salim, na manhaji iliyosalimika. Wa murajaati ahli alilmi wa ahli arrahi wa ahli arrai wa ahli alaql, na tuwarudie wenye elimu, wenye rai, wenye akili. Sheikh Fauzani akasema ama kujeruhi watu, aljarh wa ta'dil, hii ni hasa kwa mahufadh katika hadithi. Si kila mmoja kuparamia tu, kila mjinga tu kuingilia hilo jambo. Hii ni hasa katika ilmu alhadith, katika mustalahu alhadith, mambo haya ndo yako huko, haitolewi mambo haya, hayaingiliwi yakafanyiwa kazi sehemu nyingine. Katika mambo kama haya mnaofanya nini leo? Yuj'alu alghibata wan-namimata wat-tahrish yuj'alu min aljarh wat-ta'dil. Hii kusengenya watu, kutia fitna baina ya watu, kunyanyasa watu, imewekwa katika jarh wa ta'dil. Ni mambo gani haya? Man qala hadha aljarh wa ta'dil la yajuzu aljarh illa fi ilmi alhadith. Hii iko katika elimu ya hadithi, na hao wanaojeruhi wenzao wana elimu gani katika hadithi? Wamesoma mustalah wal hadithi? Wamebobea katika hadithi? Hamna. Wewe kama umejua alhamdulillah mandhuma albayquniya labda chache hiyo, bado hujaitwa kwamba wewe umebobea kwa mambo hayo basi uingilie jambo hili. La, tuachieni wasome wafanye kazi yao, na sisi wanafunzi turidhie kuwa wanafunzi, tuweni watiifu. Na mimi mara nyingi nawaambieni vijana, kukosoa kosa la mtu si kosa, lakini kumvunjia heshima yake na ardhi yake mtu kwa madai kwa kuwa amekosea ndo kosa. Nimeeleweka hapo? Yaani mtu ikiwa amekosea ni wajibu mnasihi, ni wajibu mwelekeze, maadamu una yakini kweli kakosea. Lakini hiyo sio ndo sababu na hoja ya kumpelekea wewe kumvunjia ardhi yake, heshima yake kwa sababu kakosea. La, si hivyo ya jamaa. Lakini mwisho kabisa Sheikh Fauzani rahimahullah ta'ala akahusia vijana kama hao kwa kumcha Allah na kuisoma elimu ya dini, hasa kwa mashekhe, na waache kuvalia njuga mambo kama haya kwa sababu ya fitna wanaoleta. Kwa hiyo Waislamu tusibakie leo watu wanasema bwana sisi hatutaki kujadiliana, si katika manhaj kujadiliana. Lakini pale mtu anapotoa maneno na wewe unatoa maneno, huyu anarusha kwake na huyu anarusha kwake, hamuoni kwamba fitna inaendelea? Ama hamna fitna inapatikana? Lakini pale tunapoketi chini sisi wawili tuliokosa kufahamiana, wewe nipe hoja zako, wewe nipe, mimi nikupe zangu, ima tukubaliane ama tusikubaliane, itakuwa tumefanya jambo. Lakini wewe wakata mjadala, kisha mimi nikiongea wewe utajifungia chumbani uko rekodi unijibu, mimi nikijibu utaenda uketi tena uko rekodi unijibu. Sasa mbona tunafanya mambo ya kizembezembe? Mnanielewa kweli?
Tuonane tumalizane bana, ikiwa tutaelewana tuelewane, ikiwa tuelewane lakini tushamalizana. Kuliko kukoroga watu, tutokoroga watu, tukuwapeleka hivi kuwarudisha hivi. Sivyo hivyo ya jamaa, sivyo hivyo. Mimi nitakomea hapo, naona nimerefusha sana, lakini mtanuia radhi. Kwa yoyote atakayetaka audio kama hizi tutaweza kumtumia apate kusikiliza wasomi kama hawa, awaelekeze. Ile ambayo inaswaliwa saa 2:15, lakini tumeenda mpaka na nusu. Tarudisha usukani huu kwa al-akh Ustadh Khalid, insha Allah aweze kuhitimisha jambo kama hili, na kama kutakuwa na fursa ya maswali kwa masala haya, kama tutapewa fursa tutajibu bila wasiwasi, lakini tu muhimu majibu yetu yawaridhishe. Na sisi hatutaki radhi za watu zaidi, tunataka radhi za Allah. Namuona Sheikh Ali Nasr pia amekuja pale, mtatusamehe sana ikiwa maneno yetu yamekuwa na ukakasi zaidi na yamewakwaza, mtatuia radhi, lakini pia sisi ni ndugu zenu, mnaweza kutusanasihi na kutuelekeza. Ustadh Khalid ameniambia sijui niseme nikukaribishe kwa sababu mimi bado ni mgeni, si ndio? Ama nishakuwa mwenyeji? Mwenyeji. Kwa hiyo Sheikh Ali Nasr, karibu sana. Wajazakumullahu khaira wa hafidhakumullahu min kulli sharrin wa min kulli shar wa min kulli dhi shar wa hadana Allahu ila ma yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.